Kristo naye anavyolitendea kanisa.
Kama Kristo anavyolitendea kanisa.
Amen.
Anatupenda, anatulisha, anatuvisha, anatupa amani, anatulinda. Na wewe utamlinda mke wako. Bwana Yesu asifiwe. Sio watu wanamfanyia chochote na hajawakosea, tayari wewe unanyamaza kimya. Lakini usiingilie ugomvi wa wanawake. Wako wanaume wanasahau kwamba wao ni wanaume, ni kichwa. Hujui hata imekuwaje na jirani yake amegombana tayari na wewe umenuna. Na wewe unanunia majirani. Subiri ukipata shida tuone mke wako nani atamsogelea hata wewe. Alo, kwa hiyo usigombane na watu kwa ajili ya mwanamke. Sisi wanawake tuna maneno. Alafu sisi wanawake wengi ni waongo. Kile kilichofanyika hakwambii. Amekosea yeye analeta uongo. Unamjua mama fulani, yaani mimi amenionea, yaani mimi nimepita tu amenitukana. Kumbe yeye alimsonya. Kumbe yeye alimtema mate. Kumbe yeye anahisi unavyosalimiana naye kwamba mna mahusiano. Halo. Wanaume, usiingilie ugomvi wa wanawake kwanza mpaka upate uhakika. Kazi yako ni kuwaita wote wawili afu usikie. Kama yeye yule naye ameolewa, namuita yeye na mume wake na huyu mwasikilize, alafu muamue kesi. Halo.
Hello.
Sio na wewe unageuzwa mbea.
Yes.
Mwanaume ageuka baada ya kuwa kichwa cha familia au mbea. Kwa sababu mbea wote anaoleta mke wako tayari umeshaupata.
Yes.
Wewe haupo, ushindi haujuani na majirani. Yeye ndiye atajuana na majirani. Maneno yatakuja na wewe unayabeba. Unaanza ugomvi, vita na watu. Halo.
Hello.
Sijui kama mnanielewa.
Amen.
Lile la haki utasimama naye kwenye la haki.
Amen.
Lile ambalo sio, usisimame kwa ajili ya ugomvi wa wanawake.
Yes.
Watu watakudharau. Watasema mwanaume mwenyewe mwanaume huyo. Alafu watu walivyo washenzi siku hizi. Utasubiri tu labda mna kikao fulani cha watu wengi. Ile unataka kusimama unasema huyo naye anayesimama ni mwanaume huyo. Huyo ni mwanaume huyo anayesikiliza kila cha mke wake mbele za watu wote. Sio utakuwa umeaibika wewe, Kristo atakuwa ameaibika.
Yes.
Kwa hiyo utakuwa mwepesi wa kusikiliza chochote kinachotoka kwa mke wako.
Amen.
Utakichuja, utapeleleza na utapata ushahidi. Ndio uchukue hatua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwanangu, lolote linalotokea limalizane na wanawake wenzako. Hata kama ni kichwa cha familia utampelekea, lakini ulishayamaliza. Mmeongea, mmeyamaliza. Lakini si kila kitu kidogo umepeleka, kitu kidogo umepeleka, utamgombanisha na watu. Alafu mtabaki kisiwa. Halo.
Hello.
Biblia inasema mpende jirani yako.
Kama nafsi yako.
Kwa hiyo usigombane nao wewe ukawa chanzo. Inawezekana hapo anapokaa hajawahi kugombana na watu. Lakini mara nyingi wanawake tukiingia ndio ugomvi unaanza na majirani.
Yes.
Kaa ndani kwako. Fanya ya kwako.
Kabisa.
Umekosa kazi, una kazi, soma Biblia, omba.
Haswa.
Acha mambo ya kwenda kukaa kwenye vyumba vya wenzako.
Yes.
Umetoka kwenye chako huko kwenye chumba cha jirani. Ni soga sogo. Soga sogo. Lazima mtamsema jirani yenu.
Kabisa.
Lazima utapewa umbea huu na huu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama mnanielewa wana wa Mungu.
Amen.
Haya mambo ni mambo ambayo yanaleta vita kwenye ndoa.
Yes.
Kwa hiyo atakapogundua wewe umemgombanisha na watu, chuki inaanza ndani ya ndoa. Badala ya kukupenda mnaanza kuchukiana. Anasema asingekuwa huyu mwanamke nisingekuwa nimegombana na watu hao. Na wanamwambia mbona ulivyokuwepo hatujawahi kugombana, mke wako tu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yuko mtu mmoja akawa anagombana na mume wake kwa sababu hapo anapopanga yuko mama ambaye anawasaidia sana kama watoto wake, anaye binti yake. Yule binti huwa anamuita huyo kijana mume wake kwenye kazi fulani fulani. Mwanamke akaanza vita.
Anatembea naye huyo. Piga pigaje simu. Njoo unilalie. Wakati huko anaenda anapata hela. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani akitaka kutembea na mtu mpaka atembee na huyo?
Hapana.
Huko barabarani wanawake wote hawaoni mpaka muone huyo.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wanangu, ninawaonya, mawivu yasiyokuwa na maana yatawaondolea vitu baraka. Mungu hutumia watu.
Yes.
Akitaka kuchiti yoyote katikati yenu anaweza kulala na mtu yoyote. Si lazima akuoneshe wala kwambie. Na wakati mwingine wanaume ni wajanja sana. Yule ambao unafikiria yuko karibu naye, unafikiri ndiye analala naye, analala na mwingine ambaye huoni anampigia wala huoni chochote. Haleluya.
Amen.
Ili wewe uconcentrate huku, kumbe yeye yuko upande huu mwingine.
Ndio.
Wewe lazima umwambie Bwana kwa maombi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si kwa kuwachunguza awe mke awe mume.
Amen.
Namfuatilia fuatilia nyuma, unaacha kwenda kutafuta yeye. Halo.
Halo.
Akirudi umeshaanza kupekua simu. Unafikiria ndio ndoa mtaijenga hivi?
Hapana.
Wewe pekua pekua. Mpekue bata, utakuta kabisa bata mavi. Ajali ni ya mtu anapiga anadosoa dosoa anadosoa dosoa. Kesho bata utamla huyo wewe. Pekua pekua, alafu utakuta vitu vya ajabu. Kesho hiyo ndoa haikai.
Amen.
Halo.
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 Halo.